Lakini wakati yeye kapewa ugonjwa ule sasa ni kwamba yeye hakuna mtu kumsukuma, yeye kamsukuma mamake, yeye mwenyewe atajitosa chini sasa. Na anapojitosa yule mamake alizikwa siku ile ile akastirika, lakini yeye alikaa siku chungu nzima chini mpaka uvundo, funza wote wamemmaliza. Wadudu wanaokuja kuangukia kwenye mizoga ndio waliotoa taarifa kwamba hapa pahala pana maiti hapa, na harufu mbaya iliyohanikiza. Kilipo rasmi, kilipo rasmi. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u kubahu ila nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Na katika Mwenyezi Mungu alipoweka tauhidi ya aqida, aliweka pamoja mbele yake tauhidi ya ibada, na hapo hapo katika tauhidi ya ibada akaweka tauhidi muamalati, na kwenye muamalati akasema wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili mufanye mwisho wa uwezo wenu katika wema. Katika sharti ya kukubaliwa mtu swala zake hakubaliwi. Sharti ya tatu nasema Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, walam yabit, na wala hakukesha, musirran ala maasiyati, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuendelea na jambo la kuniasi mimi. Hakudhania hata mmoja kuwa binadamu tena aliye Muislamu anaweza akafika kwenye ujinga kama huu. Si huo tu, tutakuja kuona vile vile ujinga mwingine ambao Muislamu anaweza kufika mpaka katika ujinga kama huo, lakini mengine hayo inshallah katika darasa nyingine itakayofuatia. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqulu fiha alhabib almustafa albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa yaqulu aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Inshallah kesho darsa itakuwa Betrasi kwenye kitabu cha Ahkamu Janaiz, ingawa kule Betrasi niliyotangazia itakuwa Alhamisi, lakini nilikumbuka baadaye kuwa nishatoa miadi Alhamisi na mwaliko chuo kikuu cha Tunguu kwenye ukumbi wa kina mama. Kwa hivyo nitakwenda kule la asiri, itakuwa vigumu kuelekea Betrasi wakati ule. Kwa hiyo ninawapa jamaa Betrasi kesho Jumatano inshallah. Al-aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidd bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Fajaza Allahu anna Muhammadan khayra ma jaza nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tuliwacha katika darasa zetu za tafsiri ya Qur'ani al-Karim tukiwa tunamalizia aya ya mwisho ya suratu Sharh, aya inayosema wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako mja ujipendekeze sana mpaka uonekane unastahiki kupendwa na Mwenyezi Mungu. Na ukishapendwa na Mwenyezi Mungu, hata kama itakuchukia dunia nzima, hutoharibikiwa na jambo lolote. Katika kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema innama ataqabbalu salata mimman tawadaa biha li'azamati, hakika mimi nakubali swala. Akikubali Mwenyezi Mungu swala yake mtu, ina maana kashapendwa. Kutoka kwa nani? Mimman tawadaa biha, kutoka kwa yule ambaye amejiweka chini, kanyenyekea, alidharau wadhifa, kila wadhifa alionao duniani mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa yeye anajiona si lolote si chochote, ila ni mnyonge anaitafuta radha Mwenyezi Mungu. Walam yastatilla ala khalqi, na vile vile wala asiudhi kuwaudhi viumbe wangu. Na vile vile la tatu ambalo hilo bado tunaendelea nalo, walam yabit musirran ala ma'siyati, akitaka nikubali swala yake asipitishe wakati wa usiku katika hali ya kuendelea kuniasi mimi, ingawa imetaja usiku, lakini wakati wote ule. Walam yabit musirran ala ma'siyati, na wala asipitishe usiku akadhani kwamba sasa haonekani na yoyote, akawa anafanya maasi kuniasi mimi. Akifanya hivyo swala zake zitakuwa zinakataliwa, kwa sababu inna salata tanha, swala ya kweli lazima imkataze mtu mwenye kuswali anil fahshai, kutokana na machafu ya zinaa, wal munkari, na maovu mengine mbalimbali, kwa sababu wala dhikrullahi akbar, ule utajo wa Mwenyezi Mungu uliomo ndani ya ibada ya swala ni jambo kubwa sana. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyafanya yote. Kwa hivyo ili mja akubaliwe swala zake na Mola wake, walam yabit musirran ala ma'siyati, asipitishe wakati wa usiku kwa kudhani kwamba haonekani, akawa anaendelea juu ya jambo la kuniasi mimi. Hapa tulifikia katika visa viwili mbalimbali, na kwa kuendelea na jambo hilo ili iwe swala ya mtu nakubaliwa. Shabun, kijana na swali sana katika vijana wa Uislamu, lakini siku moja kijana wa Kiislamu anaweza kutokezea pahala, yasalu, akasema na swali langu nataka kuuliza. Wa kana sualu ajiban, Lakini ukimtegea sikio swali lake anakuuliza ni la ajabu kabisa. Wali awali marratin, na inaweza kuwa kwa msikilizaji wa swala hilo kwa mara yake ya mwanzo, yasma'u udhunuhu, linasikiliza sikio lake hadha sual, suala kama hili. Alafu kijana anaswali na anategemea kwamba swala zake zinakubaliwa, lakini kaja na suala zito. Yakulu shabu, anasema kijana wa Kiislamu, yeye ni khamsa salawati, hatoki msikitini. Swala lake innahu ala alaqatin bifatatin, hakika yeye yuko juu ya fungamano la mahusiano na kijana wa kike. Kwa hivyo watalabaha min walidaiha, akamtaka mtoto wa kike yule kwa wazazi wake ili kwenda kumposa amuoe kisheria kihalali. Matokeo yake faabaya, wakakataa wawili hawa kumwozesha. Famadha yafalu, kijana khamsa salawati atafanya nini? Huwa yuridu zawajaha, yeye anataka kumwoa mtoto wa kike, wa abuha la yuriduhu, lakini baba wa mtoto wa kike hamtaki yeye. La yuriduhu laha zawajan, hataki mwanawe aolewe na kijana yule. Famadha yafalu, nini atafanya kijana huyu? Hata yatazawajaha, ili amuoe. Qalat lahu, na mtoto wa kike naye amekwisha athirika. Siku moja anamwambia kijana huyu, wahabtu nafsi, mimi kwa hakika wahabtuka, nimekwisha kusabilia wewe nafsi yangu mimi. Qala laha, na kijana wa kiume anamjibu anamwambia, kabiltuki, na mimi nimekupokea, nimekukubali. Kwa hivyo madhali babako hataki, jambo dogo sana hilo. Fashhad alaina ya Husainu, tushuhudie kifungo chetu cha ndoa, ewe Husain, mjukuu wa Mtume, yani huko huko aliko Husaini, awe shahidi wa ndoa ile. Jambo la maajabu makubwa. Na kijana wa Kiislamu maskini anasali na anataraji kwamba Mwenyezi Mungu anapokea sala zake. Anamwambia Husainu, mtoto wa Fatima binti Rasulillah na pia mtoto wa Imamu Ali, fashhad alaina ya Husaini iqda zawajin, shuhudia Husaini kifungo cha ndoa hii. Mimi na huyu mtoto tunaoana sasa hivi, shahidi, kadhi na kila kitu wewe. Baba mtu amekataa. Wa idha qulta lahu, kama utatokezea umwambie kijana huyu, famadha thamma ba'da hadha, ehe, ulipomweka Husain ibn Ali awe shahidi wa ndoa hiyo, nini kimetokezea baada hapo? Yani ikdun, hicho ni kifungu cha ndoa ambacho shahida alaihi ibnu binti Rasulillah, amekishuhudia juu yake kama ulivyotaka wewe, mtoto wa mtoto wa kike wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Famadha thamma ba'da hadha, nini kimefuatia baada ya hapo? Sayaqulu alfata, kijana wa Kiislamu anayetekeleza sala tano atatoa jawabu rasmi akiwa hana wasiwasi, akujibu akwambie, ashartuha muasharata zawjat, baada ya kumshuhudisha Husaini, mimi nimekaa naye kimke na mume, mtoto wa kike, tena sasa nini? Husaini bin Ali shahidi wangu, na nishamwambia kwa aliko, nasikia mwenyewe. Lakini sasa anasema kijana, pamoja na ndoa hii kuifunga, Walakinani la ukhrijuha amama abiha, siwezi kumtoa mbele ya baba yake, najua babake ameghadhibika, huwa ninajificha ficha mimi. Kanat, mtoto wa kike anasema kijana alikuwa kullama hamalat, kila anapochukua mimba. Kwa ndoa yetu hiyo, shahidi wetu ni nani? Hussein ibn Ali. Kwa lugha nyingine ni ndoa ya muta, ni makubaliano ya mwanamke na mwanamume, na shahidi ni Hussein ibn Ali. Sasa lakini anayo guilty conscience mtoto wa kiume, kwamba ana wasiwasi kwamba makosa kafanya, hawezi kutokeza waziwazi mbele ya baba yake. Na Mwenyezi Mungu hakuweka ndoa mtu aingie wasiwasi. Ndoa Mwenyezi Mungu ameweka kuwa ni pahala pa utulivu baina ya muoaji na mwenye kuolewa, na wazazi wa mtoto mwanamume na wazazi wa mtoto mwanamke, wote wawe hawana wasiwasi, wamefurahi. Mwenyezi Mungu amesema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, katika alama zake Mwenyezi Mungu za kuwepo kwake na rehma zake kwa viumbe vyake ni kule kukuumbieni nyinyi wanaume wake zenu. Khalaqa lakum min anfusikum azwajan, lengo ni nini? Lengo sio kujitia kwenye matatizo na hofu, baba yake waweze kumuona. Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwao. Uwe huna wasiwasi, huna hofu, unaona fahari unapokwenda kwao, kwa wazee wake kuwatembelea, ukiwa pamoja naye mtoto wao. Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia kati yenu kuwa na mapenzi makubwa na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayatin, hakika katika jambo hilo peke yake mna alama za waziwazi. Lakini liman liqaumin yatafakkaruna, kwa watu wanaofikiria mambo ya Mwenyezi Mungu, rehma zake zilivyo juu ya viumbe vyake, hao ndo watakaoona dalili hiyo kuwa ni kubwa. Sasa kijana huyu kafunga ndoa kama hiyo, anasema kullama hamalat, kila akibeba mimba mtoto wa kike, akhadhtuha ila almustashfa, mimi humchukua mpaka hospitali mtoto wa kike huyu. Unapompeleka hospitali unakupeleka kwa nini? Anasema faujhidat hamluha, inafanyiwa abortion mimba yake, sitaki kuzaa naye, naogopa, nimemchukua kwao kihivi hivi tu. Shahidi wangu Husain ibn Ali yuko akhira huko huko, nikijua kwamba wazee wake hawataki, sina pa kwenda. Akichukua mimba kwao hakubaliki, kwao hatakiwi, wamemsusia wazee wake. Sasa atakwenda kwa mzee gani kumbembeleza na kukaa kitako pale augulie? Mimi akianza kubeba tu mimba nampeleka hospitali kule, na kwenda kuua kizazi kilichomo tumboni, navuruga himluha. Anasema nishafanya hivyo, hamalat khamsa maratin, ameshachukua mimba mara tano, nimewaua wote. Halafu unasimama wewe unasema Allahu akbar, halafu wewe unatoka katika rukuu huku unasema samia Allahu liman hamida, yani Mwenyezi Mungu amemsikia mwenye kumshukuru yeye, mwenye kumsifu yeye. Halafu utaporomoka kweli kweli, hasa unyenyekee huku ufike chini useme subhana rabbiyal a'la, na umeshaua mimba tano. Unadhania hii swala kule kuinama na kuinuka tu basi peke yake? Mwenyezi Mungu anasema innama ataqabbalu salata mimman tawadaa biha li'azamati wa lam yastatilla ala khalqi wa lam yubit musirran ala ma'siyati. La tatu, wala asikeshe katika kuendelea na kuniasi mimi. Anasema hamalat khamsa maratin fil haram, mtoto wa kike kabeba mimba tano za haramu, babake hakutoa idhini kabisa. Wakutila ma fi batniha khamsa maratin, na wameuawa waliomo katika tumbo lake mara tano pia vile vile.
Kwa hivyo fashtamalat alaihi aljinayatani, ikakusanyika juu yake huyu kijana wa kiume makosa ya jinaia aina mbili, aladhimatani, yaliyokuwa makubwa mno, azina walqatl, kosa la kuzini na kosa la kuua. Wa idha qulta lahu ya bunayya, utaposema kumuuza huyu kijana, mwanangu, wa hal iqdu zawaji yatimu ala hadhihi alkayfiyya, unadhani katika elimu yako tongo kufahamu kwako wewe ndoa kifungo chake kinaweza kutimia kwa aina hiyo yako wewe uliooa aljahiliya ya kijinga hivyo, ilhali ya kuwa innal habiba Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, hakika kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammadi, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, yakul, anatamka waziwazi, la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa inayojulikana katika Uislamu ila kwa kuwepo walii wa mtoto wa kike. Moja hilo. La pili, wa maharin, na lazima yuko mahari. Na la tatu, washahidai adlin, wawepo na mashahidi japo kuwa wawili, wanaume ambao ni waadilifu, sio watu tu duniani wote tu wale kenda cha kibobu kaambe ha twendeni mkanishuhudie pale. La, sio hivyo. Adilaini, watu wazima japo kwa wawili wanaojulikana heshima zao, utu wao, ibada zao, imani yao kwamba wao ni Waislamu. Thumma qala ba'da dhalik, kisha akasema tena Mtume baada ya hayo, a'linu nikaha, itangazeni ndoa, msifanye siri baina ya mwanamke na mwanamume peke yake. Unaogopa nini kitu cha halali? Unaogopa nini na Mwenyezi Mungu yuradhi? Hukuiba sini. Unaogopa nini na malaika mbinguni wote wanashangilia? Unaogopa nini na Waislamu wote wako tayari kukushuhudia katika jambo hilo? A'linu nikaha, itangazeni ndoa. Huyu kijana wetu, wa idha saaltahu, kama utamuuliza, hal kana laha waliyun yali amraha, huyo mkeo alikuweko wali yoyote yule ambaye katawalia jambo lake? Sayaqulu laka la, atakujibu hapana, hakuwa na walii, babake akakataa. Ayuha shabu, ewe kijana, wa ayuha shababu, na enyi vijana wengine, isma'u qawla alhabibi almustafa, tegeni sikio kusikiliza neno alilolitamka kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa. Anasema Mtume, usije ukachezewa na dunia, usije ukawafuata watu wenye itikadi batil ukaingia kwenye uovu huo. Mtume anasema, ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, zawajat nafsaha, aliyojiozesha mwenyewe nafsi yake, bighairi idhni waliyiha, bila ya idhini ya walii wake, fazawajuha batilun, ndoa yake ni batil, ya uongo, si ndoa, wanazini tu. Haikuwekwa katika Uislamu kuwa mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe. La budda lilmar'ati, hapana budi kwa mwanamke, an yakuna laha man yali amra zawajiha, awepo kwa ajili yake mwanamke huyo, man yali amra zawajiha, mwanamme ambaye atakuwa ametawalia jambo la ndoa yake ile. Kama si babake mzazi, basi yuko mwingine pale, japo kaka yake, japokuwa mdogo yake mdogo wa kiume yuko pale, baba mmoja na yeye, anashuhudia dada yake anamkabidhi mume. Lazima liweko hilo, japokuwa ame yake awepo, awepo wa kutawalia jambo lake mwanamke inda al-ikdi, wakati ule wa kufungwa ile pingu ya maisha, yani ndoa. Hal kana hunaka shuhudun, je, kijana pale ulipokuwa unafunga naye ndoa huyu mtoto ambaye babake amekataa, palikuweko na ushahidi wowote ule?
Ya fata, kijana wetu, yakulu laka, atasema kwambie wewe, ibnu binti rasulillah, mtoto wa mtoto wa kike wa mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi wangu mimi. Yani anamkusudia Husaini, alimwambia hasa fashhad lana ya Husainu, mimi na mtoto huyu tushapendana, tushakubaliana, kwa hivyo babake kama hataki tushuhudie ndoa yetu, ewe Husaini. Inna ibna binti rasulillahi bari'un minka, usijidanganye bure, huyo ibnu binti rasulillahi yuko mbali na kukushuhudia wewe na zina yako hiyo. Huwa wahdahu, yeye peke yake. Atushhidu alladhina bu'ithu ila aljannati, unakwenda kuwaweka mashahidi wale ambao wakifufuliwa tayari washaingia peponi, hata wanayajua maovu haya duniani hayo, hata habari nayo hawana. Unamshuhudisha yeye ala iqdi zawajin fi dunya, juu ya kifungo cha ndoa duniani. Hal dafa'ta laha sadaqan, je, kijana wetu ulitoa chochote basi kumpa mtoto wa kike? Moja limekosekana la kwamba walii wake hayupo. Je, hayo mahari yake, je, umempa chochote kile? Ukimuuliza hivyo atakwambia la sadaqa wala shuhudun, hapana ya mahari wala shuhuda wala waliyun, wala wali wake hakuwepo. Idhan fazawaju batilun batilun, kwa hivyo ndoa kama hiyo Kiislamu inakuwa ni batil. Wadukhulu biha zina, na kumgusa mtoto wa kike kama huyo, kumwingilia ni uchafu wa zina. La ajabu liliyopo ummatun, umma huu wa Kiislamu, rabbuha nurun, mola wake umma huu ni nuru. Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini. Wa nabiyuha nurun, na mtume wake umma huu ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika amekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu yule ambaye Mwenyezi Mungu anamuita nurun kwa alokuja nayo, wa kitabu mubin, na kitabu chenye kubainisha kila kitu waziwazi. Wa kitabuha nurun, na umma huu umebahatika kitabu chake pia ni nuru. Mwenyezi Mungu anasema faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Mwenyezi Mungu basi na mjumbe wake na ile nuru ambayo sisi tumeiteremsha, yani Qur'an. Rabbuha nurun wa nabiyuha nurun wa kitabuha nurun. Thumma kaifa taishu fi dhulumati, kisha kwa mastaajabu makubwa, vipi umma huu utaishi kwenye kiza kama hichi? Mtoto wa kiume anakwenda kumshuhudisha mtu ambaye hayupo duniani, yuko yeye na mwanamke peke yao, alafu anasema kwamba tushuhudie ndoa yetu Husaini. Idha rajaat bina dhakira, na wakati tukirejesha gurudumu la matukio mbalimbali ambayo yametokea duniani, tutarejesha ila sanati 80 min alhijra, katika mwaka wa 80 katika tarehe ya Hijria. Huyu tunampata sala zake hazikubaliwi tena, wala ibada yake yoyote anayoifanya haikubaliwi. Anapoteza wakati bure na ameacha kujipendekeza kwa Mola wake, bali alijifukuza kwa Mola wake kwa kosa kama hilo. Ndoa yenyewe batil, mimba ikiingia anaua, anawatia hatiani maskini ambao hawana hatia yoyote ile. Wanauawa kwa kosa gani watoto wale? Wa idha almauudatu suilat, na wakati waliouawa wahai au waliotobolewa matumboni mwa mama zao watakapouliziwa habari zao, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani iliyofanywa hata wakauawa. Hiyo ndio siku kubwa hiyo. Lakini si watu wote namna hiyo. Gurudumu letu tunalipeleka upande mwingine sasa. Tukipata mfano wa watu waliojipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawapenda, wakishapendwa na Mwenyezi Mungu hali yao inakuwaje?
Ndiyo maana tunaishi muda mrefu katika aya hii, wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako jipendekeze. Ni kwamba angalia vizuri, ukishapendwa na Mwenyezi Mungu mambo yako yatakuwaje? Katika mwaka wa 80 wa Hijiria, ai baada wafati rasuli bi 70 aman, yani baada ya kifo cha mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa miaka 70. Bainama rajulun yamshi, wakati alipokuwa mtu mmoja anatembea au anakwenda kwa miguu, fi ihda turuqati madinati al-Kufa, katika moja kati ya njia za mji wa Kufa huko Iraki, bil Iraq. Anakwenda bwana huyu, idha bihi yajidu bustanan, tahamaki anakutana mbele yake na bustani nzuri kabisa, bustani ya matunda. Kwa bahati bustani ile, rama tufahatan, ikatupa tufaha moja zuri kabisa, apple, kharij al-aswari, nje ya ukuta wake, ya fensi yake ya bustani ile. Yani miti imestawi, yale matawi yametupa, yameinama mikono mpaka nje kule, kwa hivyo matunda yanaangukia nje, yeye anapita yule kijana. Njaa aliyonayo na hamu na tunu ya tufaha lile, fayakhudhu tufahata, huyo bwana akachukua tufaha lile, wayakulu nisfaha, akala sehemu yake ya nusu, min shiddati ljui, kutokana na ukubwa wa njaa aliyokuwa nayo. Wa baada an yakula nisfaha, baada ya kula nusu yake, pale pale ikamjia yatadhakaru, akaanza kukumbuka, annahu laysa lahu haqqun fima yaakulu, ya kwamba yeye hana haki na kitu ambacho anakila, kwa sababu falhadiqatu laysat hadiqatuhu, bustani si yake yeye, watufahatu laysat milkuhu, na lile tufaha si milki yake. Kwa hivyo fayadhhabu ila harisi albustani, pale pale akamwendea mlinzi wa bustanini, wayaqulu lahu, na kufika akamwambia mlinzi, atusamihuni, e bwana, nimekuja kwako, utanisamehe mimi fima akaltu, katika kipande cha tufaha nilichokula na nusu yake ya pili nairejesha hii, nishakula tufaha nusu, utanisamehe? Fayaqulu lahu alharis, mlinzi wa bustani anamwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, ana la amliku samaha laka, mimi similiki msamaha kwako wewe. La amliku albustana, kwa sababu liannani la amliku albustana, kwa sababu mimi similiki bustani, bustani si yangu, nitakusamehe vipi kwa kitu ambacho si changu mimi? Qala lahu rajulu, yule bwana akamwambia mlinzi, idhan faman yamlikuhu, kwa hivyo ni nani anaomiliki bustani hii? Wa aina huwa, na ukimjua basi yuko wapi hivi sasa nimfuate. Fadallahu ala sahibi albustani, mlinzi akamjulisha aliko mwenye bustani ile. Falamma dhahaba ilaihi, huyu bwana akaamua kufunga mguu, kufunga safari, mwendo moja kwa moja mpaka kwa aliyemiliki bustani. Alipomwendea, wataraka albaba alaihi, na akagonga mlango kumgongea bwana mwenye bustani. Wafataha lahu sahibu alhadiqa, akamfungulia mlango yule bwana mwenye bustani. Wadakhala arrajulu, aliingia ndani huyu bwana akiwa katika hali murtajifan, anatetemeka mwili mzima. Yatamalmalu ashauhu, viungo vyake vyote vyatikisika mwili mzima na meno yanajigonga, utafikiri alipambana na baridi kali. Hofu kubwa imemwingia. Mwenye nyumba anamwambia, fima jiitana ya akhi, mbona uko katika hali kama hiyo? Nini kimekuleta hapa ndugu yangu? Wa masmuka, na unaitwaje, jina lako nini wewe? Qala lahu inna ismi Thabitun, akamwambia mimi bwana jina langu ni Thabit. Qala, mwenye bustani anamwambia fima jiitana, ehe, mbona saa hizi na mbona umekuja katika hali kama hiyo, umefikwa na nini wewe?
Kipi kilichokuleta hapa saa hizi? Qala lahu, akamwambia mimi bwana, akaltu nisfa tufahatin, nimekula nusu ya tufaha, wa ha huwa nisfu al-akhar, na hii hapa amekuletea nusu yake nyingine, jiituka bihi, na nimekuja nayo kukuletea mwenyewe, na nimekuja na kuomba atusamihuni, utaweza kunisamehe mimi kwa jambo ambalo nimelifanya bila ruksa yako? Nimekula kipande cha tufaha bila ruksa yako. Qala lahu sahibu albustani, akamwambia mwenye bustani, baada ya kuwa na logic na ibra ya kwamba mtu huyu si mtu wa kawaida, duniani ni ghali sana kupatikana watu kama hao, ni kwamba pale pale mwenye bustani akamwambia, la usamihuka, mimi sikusamehe. No! Umekula tufaha langu bila ruksa yangu, sikusamehe, ila isipokuwa ukitaka msamaha wangu, bishartin wahidin, ukubali kufanya shuruti moja. Qala lahu, yule mlaji wa tufaha atetemeka, anatamani aijue shuruti ile, na kama uwezo upo aifanye, asemehewe, ili ende mbele ya Mola wake akiwa hakudhulumu chochote hapa duniani. Qala lahu wama huwa shartu ya akhi, akamuuliza hiyo sharti, sharti gani? Qala lahu sahibu albustani, bwana mwenye bustani akamwambia, anta tazawaja ibnati, sharti nilionayo ni kwamba umuoe binti yangu wa kike, mtoto wangu mwanamke muoe. Huyu bwana anastaajabu sasa, anasema katika moyo wake, zawajun wa samahun, bahati gani hii, niko katika usingizi au ni macho? Yaani upewe mke halafu na msamaha juu yake. Ma hadha, hii bahati gani leo hii? Qala lahu sahibu albustan, yule bwana mwenye bustani lakini akamwambia, walikai la aghushuka, na bwana we, ili nisikudanganye na nisikukhini katika jambo hili, fi zawaji, la kukuozesha mwanangu. Fa inna ibnati hadhihi, itabidi kwanza nikueleze ukweli wa mambo ulivyo. Mtoto wa kike wangu huyu amyau, ni kipofu, amyau lainaini, tena si jicho moja, macho yote mawili kapoteza kabisa, toka huko anakotoka uchangani, hakupata bahati ya kuona dunia. Sammaul udhunaini, sio kipofu tu, ni kiziwi ambaye amepoteza masikio mawili yote, hapa alipo asikii. Sio kwamba kipofu na kiziwi tu, bakmaul lisani, na pia ni bubu katika ulimi wake hasemi. Na sio kwamba ni bubu tu, qaidatu rijlaini, ni kiwete ambaye miguu yake miwili haiwezi kusimama akenda, yeye yuko hapo hapo tu, la tamshi, hawezi kwenda. Sasa nakwambiaje? Fa imma an taqbala zawajaha, imma ukubali kumwoa kiumbe kama huyo aliye kipofu, hasikii, hasemi na hendi. Wa imma, na ama kama utakataa, la samaha, hakuna msamaha, hatta aqifa ma'aka amama alwahidi dayani, mpaka nende nikasimame mimi na wewe pamoja mbele ya yule mmoja peke yake mlipaji wa amali za viumbe wake. Sikusomeka tu, labda ukubali kumwoa mwanangu mwenye sifa hizo. Hatta aqifa ma'aka amama alwahidi dayani yauma alqiyama. Wa ta'atharat alafkaru, pale zikaanza kugongana fikra kwa bwana huyu, fi dunia rajul, katika ulimwengu wa mtu huyu, anajiuliza ayatazawaju lamyaa, sharti gani imepewa mimi hii? Kweli msamaha nautaka, sitaki niko Mola wangu, nimedhulumu chochote kile, lakini huyo mke atakayekuwa kipofu ambaye albakmaa, aliyekuwa bubu hasemi, assamaa pia awe kiziwi, almuqada tena amewekwa kitako kwamba ni kiwete, mimi nitakuwa ninaoa binadamu, anaoa jiti.
Maana ni sawasawa na kupewa mgomba ukaenda nao, mkewe huyo hapa, mkewe huyo hapa, hali ya kuwa ni mgomba, hakuoni, hasemi na wewe, wala hendi popote na hakusikii. Wamadha yafalu biha idha tazawajaha, anahisi huyu bwana atafanya nini na mke huyu ambaye kama atamuoa hawezi, haoni, asikii chochote. Wa akhiran qala, lakini mwishoni baada ya kuzama kimya alitoa kauli akasema, la sabila assamaha, kwa hakika qala fi sabili samahi, katika njia ya kuomba msamaha, anju min iqabillahi, potelea mbali kama nitaokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, basi bwana nimekubali kuoa binti yako. Kubwa na ilitakalo ni kuokoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nakubali, anju, nitaweza kuokoka min iqabillahi, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa atazawajaha, mimi nitamuoa mwanao. Wa utajiru fiha maa Allah, nitafanya biashara kwa kiumbe hicho na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nataka nimuuzie imani yangu, atanilipa yeye. Wa qabila rajulu zawaja, akakubali yule bwana kuoa. Wa ukida al-iqdu, ikafungwa ndoa sasa. Wa qala rajulu, lakini yule bwana akajitetea kama naomba jambo moja bwana, laisa li baitun adkhulu fihi, mimi sina nyumba ya kwenda kukaa naye mke wangu huyu. Hivi unavyoniona mimi ni hivi hivi unavyoniona hivi, njaa imenishika, nimeokota tufaha lako nimekula, na naomba msamaha wako sasa. Na mke ninaompata kama huyu sikutegemea katika maisha yangu kuwa nitaoa mke kama huyu, lakini pia pamoja na hayo nimekubali, lakini sina pa kwenda kukaa naye. Waqala lahu abuha, baba yake akamwambia, idha sallaita al-isha, wewe hilo si tatizo, utakumaliza kusali isha, fataal, njoo nyumbani hapa, fasaufa uhaqiqu laka makana dukhuli biha, mimi nakuthibitishia kwamba nitakupatia pahala pa kufanya harusi na binti yangu na utaweza kukaa pahala hapo.